Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Unaambiwa kuwa kwa leo hii ni vigumu sana kupata picha au kusikia habari za simba katika ardhi ya Misri, lakini tukirudi nyuma miaka ya 1000 KK kulipata kuishi wanyama wengi huko Misri, na moja ya wanyama hao ni nyoka, punda, mbwa na wanyama wengine wafugwao. Lakini kando ya mto Nile kulipata kuishi wanyama wengine wakali wakiwemo simba. Ijapokuwa simba walikuwa wakali, lakini Wamisri wa mwanzo walifanikiwa kumkamata na kumfuga. Na suala la kufuga simba lilichukuliwa kuwa suala la kiutawala zaidi, na hata viungo vyake kama vile ngozi, kucha na manyoya yake yalikuwa yakitumika katika masuala ya kichawi na miujiza mingine. Lakini pia ndani ya mahekalu ya mafarao wa Misri, viungo vya mnyama simba vilitumika kama mapambo. Lakini pia kwa upande mwingine, wakazi wa Misri walitumia uwakilishi wa simba kama mungu wa jua. Na simba ambaye alifahamika kama Panthera leo alikuwa mungu wa jua ambaye wa Misri walimtambua katika masuala ya kifo na uhai. Kama ambavyo tulivyofafanua hapo awali kuwa inawezekana kwa sasa hivi watu wengi wakashangazwa sana kusikia habari za simba huko Misri, lakini yapata kusimuliwa kuwa historia ya simba katika maeneo ya Misri ilikuwepo hata kabla ya miaka 6000, hasa kile kipindi cha chemchemi za maji zilizopata kufahamika kama oasisi, ambapo wanyama wengine na simba wakiwemo walipata kuishi. Lakini miaka ya baadaye chemchemi zilikauka na jangwa kutokea na wanyama wengi kufa na wengine kuelekea kusini mwa bara la Afrika ama kusini mwa jangwa la Sahara. Kulingana na tafiti za Bwana Connie Rodi, mtaalamu wa masuala ya Misri ya kale, alipata kufafanua kuwa simba alikuwa na kazi ya kuwakilisha utajiri wa kiutawala hapo kale. Na kumekuwa na mambo ya kushangaza sana hapo awali kuwa licha ya Misri kuwa na historia kuwa na simba kwa miaka hiyo, katika makumbusho ya Nicholson yaliyopo huko chuo kikuu cha Sydney kulipatikana masalia ya simba mmoja tu akiwa amefunikwa vitambaa vya kuhifadhia maiti, yani mummification. Lakini baadaye wanaikolojia wengine wakiongozwa na Baraza la Mali za Kale la Misri walikuja kugundua simba wengine waliopata kuzikwa tangu Misri ya kale. Zaidi ya hapo, inapata kufafanuliwa kuwa simba hao walizikwa na wanyama wengine kama vile paka na nyoka aina ya kobra pamoja na mamba na kadhalika. Na mwisho ilibainika kuwa simba hao walipata kuishi na kutumika katika Misri ya kale kwenye miaka ya 664 mpaka 525 KK, yaani kipindi cha utawala wa 26 wa mafarao wa Misri. Vile vile yapata kufahamika kuwa katika miaka ya ufarao simba alitumika kama sehemu ya nguvu ya kiutawala miongoni mwa mafarao wa Misri. Na kuna wakati ngozi za simba zilitumiwa na wanajeshi walipokuwa kwenye mapambano. Lakini pia kuna mafarao walijipatia nguvu, umaarufu na ushujaa kupitia mawindo ya simba. Na mfano wa farao aliyejiwekea historia hiyo ni Farao Amenhotep wa tatu, ambaye yasemekana aliua simba zaidi ya 102 katika kipindi cha utawala wake. Hii ni HMG tukiangazia uzuri wa Afrika. Haya ni maajabu ya kugundulika kwa mnyama simba huko Misri ya kale ya Ancient Egypt.